2.
Kwenye upande wa sanaa na burudani, labda umeshawahi kuwaza kufanya kitu, kwa mfano tamasha ambalo linaweza kuunganisha wasanii kutoka nchi hizi mbili? Kwa sababu kwa upande huu tunaona kwamba ulikuwepo sana kabla ya kuingia katika nafasi hii mpya.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Asante sana. Moja, tumekuwa na wasanii wa Kitanzania wanakuja Malawi. Hivi karibuni alikuja Diamond Platnumz, alikuwa na onyesho kule kubwa. Kabla yake alikuja Harmonize, alikwenda kushiriki kwenye tamasha moja kubwa sana linafanyikaga Salima, ufukweni mwa Ziwa Nyasa. Kwa kule nako kuna jumuiya ya wana sanaa, wana muziki, na wako wanaimba Kiswahili pia, wanaimba Kiswahili. Sasa kuna taasisi tutaenda nayo kufanya mashirikiano kati ya sisi ubalozi na taasisi hiyo ambayo ina ofisi Ujerumani, Tanzania na Malawi, na wao tutaweza kufanya kazi pamoja kuwaleta wasanii wa Tanzania waje Malawi. Tunafanya tamasha kubwa kule na tunalipatia labda theme kwamba kipindi hiki ni biashara inayovuka mpaka, kipindi kingine tutazungumzia labda jambo lingine, halafu tunawachukua wale wa Malawi tunawaleta huku pia, wanashirikiana na wenzetu wa Tanzania hivyo hivyo. Kwa